Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Godwin Mollel ametoa agizo la kuundwa kwa kamati maalum ya makatibu wa afya yenye lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Amesema hayo katika mkutano mkuu wa chama cha makatibu wa afya jijini Arusha.
Ni sasa nimeanza kupata leo kwamba watu waliosoma human resource management ya health system management ya human resource for health management ya uchumi ndani ya health na nini wamewekwa pembeni, wamekuja watu wa kusoma uchumi huu mwingine. Umenielewa? Na wawaza wa jamaa wa bima ya afya. Na wawaza sema jamaa vipi? Umenielewa? Kwa sababu kila ukiwaangalia, kila sisi tumewapa maelekezo na waziri mazuri, lakini kila wakija wamekosea. Umenielewa? Kila wakija wamekosea. Yaani unakuta formula wameenda kukagua bei ya kuuza dawa hospitalini kwa kutumia formula ya kukalkulate mauzo ya mafuta nchini. Umenielewa? Huwezi ukapima jinsi ya kuuza dawa hospitalini ukatumia formula ya kuuza mafuta nchini, au uongo jamani? Huwezi ukatumia kanuni ya kuuza mafuta ya EWURA. Umenielewa? Tuunde kamati, katibu wa Dugange awepo kwenye hiyo kamati, umenielewa? Waziri, naibu waziri TAMISEMI, alafu awepo katibu wangu, alafu mchague watu na rais wenu awepo, na wewe na Cholobi. Yaani bungeni inapitaje vitu vyetu vinavyoharibu katibu wa afya wakati humo, umenielewa? Na Cholobi awepo, si ndio? Alafu tuende sasa tuanze kushughulikia moja baada moja. Moja ni kuwaita wakurugenzi wa hospitali zetu mapema kabisa iwezekanavyo. Yaani mapema, siku anakuja kunijibu kwa nini hawakuwaruhusu makatibu, waje wanieleze wote makatibu, aidha tupange tuende Dar es Salaam ili kwa sababu wao wana mizigo ile ya kufanya hospitali, aidha waende Dar es Salaam, niende Dar es Salaam tukutane nao waniambie tuanze kwanza na hizi hospitali zetu za taifa, turudishe kwanza status quo ilipo, sawa? Lakini wakati tunarudisha, mtusaidie kitu kimoja, na ameshasema waziri wa niliwahi kusema kumwambia makamu wa rais mwaka 2001, akaja amerudia waziri wa TAMISEMI juzi, na mimi narudia tena, watu wenye akili wanachukiwa, na nyie ndio mameneja. Moja ya kazi yenu ni human resource management, si ndio? Lakini nyie human resource management for health. Huwezi ukawa na human resource management for health kama vichwa vizuri vya afya vimewekwa pembeni, mijinga mijinga inayosema tu ndio mzee ndio yuko mbele mbele, inaonekana ya maana, inajua kuandika madokezo. Au nyewe mnaonaje? Kwa hiyo katibu wa afya huyu sijui nani huyu, iki ni kichwa. Tunaifanyaje hii brain yake tuirip iweze kuwa na manufaa kwa taasisi? Ni kazi yenu. Hata leo nimepata majibu ambayo nilikuwa najiuliza ni nini. Nilikuwa nikiwaangalia jamaa wa bima, yani
Upande wake mwenyekiti wa chama hicho ameeleza kuwa baadhi ya taasisi zimekuwa hazitambui majukumu ya makatibu afya, na badala yake majukumu hayo wamekuwa wakipewa watu wengine ambao hawana ujuzi na kazi hiyo.
Ambayo tunayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Afya kutotambua makatibu wa afya katika miundo ya utumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na sitofahamu kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na sitofahamu kubwa sana kwa makatibu wa afya wanaofanya kazi katika taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Afya kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, Benjamin Mkapa, Chato, JKCI, ambapo makatibu wakiajiriwa pale hawafanyi kazi za ukatibu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu majukumu yao yanakuwa hayaeleweki pale. Kwa hiyo inapelekea makatibu kufanya kazi kwa wakati mgumu sana. Bahati mbaya zaidi, taasisi hizo zipo chini ya Wizara ya Afya ambayo ndio wizara mama kwa kada ya makatibu wa afya. Kada ya makatibu wa afya kutojulikana inawajibika kurugenzi ipi ndani ya Wizara ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ukienda Wizara ya Afya ukauliza kada hii inawajibika hasa katika kurugenzi ipi katika zile ambazo zipo, huwezi kupata majibu. Kwa lugha nyepesi ni sawa na kusema ni mtoto asiyekuwa na mzazi wala mlezi. Hali hii inazorotesha sana maendeleo ya kada hii, kwani hakuna sehemu mahususi Yanapowasilishwa taarifa zao za utendaji wa kila siku, kujua nani anafanya nini na vizuri au anafanya vibaya, kwa sababu hatuna kurugenzi. Changamoto ya nne, usimamizi usioridhisha wa baadhi ya waajiri katika kusimamia masuala ya kinidhamu na utendaji wa watumishi wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni kumeibuka wimbi la baadhi ya viongozi kuacha kushughulikia utovu wa nidhamu au utendaji mbovu wa makatibu wa afya ambao wanaenda kufanya vibaya, kwa wale makatibu ambao wanaenda kufanya kinyume na maadili ya utumishi wa umma au wenye utendaji mbovu, badala yake wanaishia kupaka tope kada nzima na kuonekana hakuna mchango wote katika maeneo yao ya kazi. Hali hii inakatisha tamaa kwa kiwango kikubwa sana, lakini inatia unyonge, inaharibu tafsira na kazi kubwa inayofanywa na kada hii. Imetokea sehemu katibu amebehave vibaya, lakini wote wanajumuishwa makatibu wa afya hawafanyi kazi au hawafai. Kwa hiyo tunaomba waajiri wasimame wao kutoa adhabu kwa yule specific na sio kupaka kada zima matope. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya tano ambayo ni ya mwisho ni kama ndogo ya makatibu wa afya katika sekretarieti za mikoa na tawala za mikoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama inayotumika sasa hivi ni 2014-19 na tayari imepitwa na wakati. Kwa hiyo tunaomba itolewe ikama mpya ambayo itaonyesha makatibu zaidi kuwa kwenye sekretari za mikoa na tawala za mikoa.
Namna nzima ya kuratibu kada husika. Kwa hiyo ukikuta kada haina baraza la taaluma, ina maana hiyo kada haina namna ya kusimamia kanuni, sheria, taratibu, maadili, mienendo ya wale watoa huduma na huduma zote katika kada hiyo husika. Kwa hiyo sisi kama chama cha kama makatibu wa afya, kimsingi hatuna baraza la taaluma. Ukishakosa baraza la taaluma, maana yake kila mtu atakuwa anaenenda jinsi anavyoona na anavyofikiria yeye inapaswa. Na ndio maana tukaleta kwa mgeni rasmi ili atuwezeshe kukamilisha, kwa sababu mchakato wa uundwaji tulishaanza tu, iliyobaki ni ya ukamilishaji tu ili baraza hilo lipatikane. Tunategemea baraza hilo likipatikana itakuwa inasimamia maadili, mienendo, nidhamu na taaluma nzima ya makatibu wa afya, kwa sababu hapa katikati imeibuka kwenye sekta nzima kama ilivyo kwa kada zingine, kuna baadhi ya watu wanafanya shughuli zao kinyume na taratibu, kinyume na maadili, lakini kile chombo kikiwepo kitasaidia sasa, kianzie sasa kwenye taaluma kwanza, kwa sababu wana taaluma ndio wanajua taaluma jinsi inavyopaswa kufanya. Kimsingi kila mtu alienda shule akasome na abobee na apate taaluma ya kusimamia kila alichokisomea. Kwa hiyo sisi kama makatibu wa afya kimsingi hicho kitu kinatusononesha. Kuna sehemu nyingine unakuta taasisi husika makatibu wapo, lakini kama vile hakuna anayetambua uwepo wake. Kwa hiyo kimsingi inazorotesha huduma, kwa sababu huduma isiyotolewa na mtaalamu husika atakuwa anatoa jinsi anavyohisi inapaswa, jinsi ambavyo anaweza kuitoa. Inawezekana kimsingi ni chini ya kiwango ambacho kilipaswa kutolewa. Kwa hiyo kama tulivyosema kwa mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa makatibu afya katika zile taasisi husika, hasa zile taasisi za afya, ijulikane wazi kwamba serikali ilianzisha kada ya makatibu wa afya kwa ajili ya shughuli za uongozi na usimamizi katika sekta ya afya, na wamebobea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo pale ambapo unakuta hawatumiki vizuri au wapo lakini hawapewi nafasi, taasisi lazima ipate migogoro na kuleta mikanganyiko isiyokuwa na msingi.
Sasa pale kuna HR na kuna administrator ambao wamesoma PSA, ile General Public Administration, ambao wanaitwa maadministrator na ma HR. Kwa hiyo katibu anakuwa hana kazi, hata kazi za planning unakuta hawezi kufanya tena, zinafanywa na admin na zingine zinafanywa na HR. Kwa hiyo katibu labda aingie kwenye vikao, kuandika minutes, ndio kazi kuu tuseme ya makatibu. Kazi yangu kuu hata kwenye mfumo wa PEPMIS ni kuandaa vikao na kuhudhuria vikao, lakini kabla ya hapo ule muundo wa zamani ulikuwa hauna shida, tulikuwa tunafanya kazi vizuri tu. Muundo mpya 2022, huo muundo wa taasisi ulioidhinishwa 2022 na ukaanza kutumika umeleta maadministrator. Kazi za makatibu zilikuwa zinafanywa Kama walikuwa ndo maadmin wa taasisi, lakini baada ya muundo mpya admin amekuja sasa amechukua kazi za makatibu rasmi.
Za kitaifa, hasa niliona muundo kwa kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa. Niliona ule muundo na zile zote skimu na kazi na ajira. Kwanza walikuwa wameshazitangaza katika ile kuna condition wanaajiri assistant director, katibu afya kwenye zile qualifications hayupo kabisa kulingana na vitu alivyosoma. Badala yake kuna HR ambayo ni afisa human resource, kuna afisa utawala ambayo ni administrator pure, afu kuna mchumi, afu kuna statistician. Kwa hiyo katibu afya kazi zile ambazo amesomea kwa gharama kubwa na kazi yote hazipo kabisa. Kwa hiyo nadhani ule muundo ni kwa taasisi zote, na muundo ule nadhani tayari umeshapitishwa. Niliupitia nikatoa mapendekezo yangu, lakini nadhani kwa kuwa ulikuwa unasimamiwa na ma HR na maadministrator, lakini pia mgeni rasmi ni kama kuna, mimi sijui niiteje, ni kachuki ni au kaugomvi kati ya katibu wa afya ilimradi alivyo na ma HR na wale watu wa utawala na wachumi, kwa sababu ni wakada za sekta nyingine completely kule kwao kazi hazipo, badala yake wameingia kwenye sekta afya, kwenye hospitali za rufaa za mkoa, kwenye hospitali zote hizi za kitaifa. Kwa hiyo nakuta huyu katibu aliyesomeshwa aliyopo hapa na elimu yote hawezi kufanya kazi yote.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.